Taanza na kutambulisha mwenyekiti wangu Ibrahim, mhasibu wetu Big Devi, mwalimu msaidizi Niza. Then tuko na mwalimu wa viungo anaitwa Chamago Ramo. Kwa hiyo tutakwenda kwa wachezaji. Naanza na captain wa timu mkongwe Amis Tambwe. Naenda kwa makamu wake wa captain Juma Abdul. Kama kawaida nitafuatisha piko ngine kiongozi nimesahau, samahani. Mwenye anahusika na mambo ya biashara ya timu anaitwa Steve Kagire. Haya, nitaanzia huko, anafata Tafizwa Kutinyu, tunamjua sisi wote. Tuko na mchezaji wetu mkongwe, amecheza timu ya taifa mara nyingi mpaka akawakilisha nchi nje, anaitwa David Mwatika. Tuna veteran, nategemea kama ameshakuwa mtoto wa humu ndani, anaitwa na alihangaika sana hapa mjini, watu wengi mnamjua, Owen Chaima. Kisha anafuata wengine, namba 3 wetu anaitwa Majaliwa Mbaga. Upande wa pili niko na Rajabu Zahiri, haiko mgeni hapa Singida, alikuwepo. Then anakuja Chamago. Chamago mnajua manake? Chamago ni mtu mfupi sana. Sasa anaitwa Ayubu. Then tunakuja na mchezaji mkongwe sana, nategemea kama hatuko kwenye Yanga na Simba, lakini mashabiki wa Simba nategemea kama watafurahi sana. Anaitwa Kote. Kisha anafuata Salim. Salim striker wetu. Anafuata mchezaji alikaa hapa muda mrefu, Rasta, sijui kama anatupigia rege kambini. Anaitwa Mtikila. Tunarudi tena, tunafika kwa mchezaji mwingine wetu ametoka na mwenyewe huko, anaitwa nani? Nani anamjua jina anayofuata? Nani anamjua jina? Anaitwa Mlipili. Then anafuata Rafael Siami. Jamani, mmechoka? Mmechoka? Wasimame kidogo, ndio. Kisha anafuata goalkeeper Mseja. Akitoka Mseja anafuata, simjui jina nimemsahau. Mwenyekiti nikumbushe. Anafuata nani? Anafuata Giani. Akitoka Giani anafuata ni mtoto wa hapa nyumbani, mpiga kura wa Singida, anaitwa Zakaria Mkumbo. Akitoka Mkumbo anafuata kijana machachari sana, ndo anaweza kuwa kijana mdogo kwenye hili kundi letu, lakini alifanya makubwa sana, anaitwa Julius Geoffrey. Tukitoka huko anafuata kaka mkubwa au nani sijui, anaitwa Chunga Saidi. Akitoka Chunga Saidi anafuata Fred. Akitoka huyo anafuata international player anatoka Congo, jina yake Yannick Tusilo. Akitoka Tusilo tuko na mwingine mchezaji kutoka nje, kutoka Uganda, anaitwa Madondo striker. Tuko na mwingine mchezaji hapa, hata kama tunakaa naye hajatusikia, anatoka mbali sana, hazungumze Kiswahili, Hazungumzi Kiswahili, subiri nitakwambia. Hazungumzi Kiswahili, hazungumzi Kiingereza, anazungumza Kireno, anaitwa Joao. Tukitoka hapo tunakwenda kwa, sijui kama ni yeye au sio yeye, ni mchezaji anaitwa sijui kama ni Simon au James, lakini huku kwingine mtajaza nyewe wenyewe. Anaitwa Simon James Msuva. Tukitoka hapa tuko na wengine kijana machachari sana. Tulihangaika sana jamani kwa kutengeneza hichi kikosi. Tuko na wengine mchezaji machachari sana, alikuwa analima mpunga Morogoro. Na yeye ni anaitwa Kashasha. Angali kijana mdogo, lakini mwaka huyu alifanya makubwa sana. Anastahili makofi tena makofi mara pili tatu. Tukitoka huko tunafika upande wa pili, ni mchezaji tulikuwa naye miaka iliyopita, Isa Makamba. Juma Abdul tayari. Tunafata na mchezaji mwingine machachari sana, ndugu yetu kutoka Zenji huko, ni goalkeeper anaitwa Hashim. Na huyu kwa storia fupi, wakati timu ilikuwa chini kabisa, iko DTB walicheza daraja la tatu, la pili, ndo alikuwa goalkeeper, ndo amepandisha timu mpaka hivi kapandisha tena. Anastahili hongera kubwa. Ya, nikitoka hapo nafuata na mchezaji tulikuwa naye, tulihangaika naye hapa, na moja miongoni mwa watu wenyewe walistruggle na hii timu, watu wa Singida tunajua ni Daudi Mbweni. Tukitoka hapo tunafuata na wengine, kijana wa matatizo sana huyu. Kijana wa matatizo sana lakini machachari sana uwanjani, anaitwa Kichuya. Haiko Kichuya, ni Mwashuya. Mwashuya, Kichuya ni mwingine. Napata fursa tena ya ku introduce mwalimu mkuu Bwana Sergio katusaidia kufikia ili lengo letu. Mwalimu Sergio, makofi mengi sana. Nimesahau, hatungelifika hapa, hatungelifanya hivyo kufikia ya malengo. Piko watu wawili sana muhimu, wenyewe walifanya kazi kubwa. Inaweza kuwa Elia Kaseke kama mtunza vifaa vyetu. Na kufika hapa kumlima na mabonde, tulikuwa na driver wetu mashuhuri sana, alifanya kazi mwenyewe usiku na mchana. Sijui kama wa mashabiki mnaweza mkamfanya nini, because haingekuwa yeye tusingelifika hapa. Alpha. Ya, kwa baada ya presentation sina mengi ya kusema.
Wape introduction, watu wanataka kujua Batambuze yuko wapi kama impata zawadi.
Okay. Okay. Tukienda kwenye story ndogo jamani, naweza kusema kama Niza Alfani mnamjua nyewe wote, alichezea hii timu, lakini leo amekuwa watu tunakwenda tunakuwa.
Nimemsahau Jona.
That's all. Watu tunakwenda tunakuwa. Niza alitumikia hii timu, alifanya kazi kubwa. Leo ametoka uwanjani, amekuwa kwenye utawala. Na ningeombea kila mtu, wachezaji wote tufuate huyo mfano wa Niza. Ukitoka uwanjani usiende moja kwa moja kulala, uende moja kwa moja, ubaki uwanjani maisha yako yote. Hapa tuko na mwalimu wa viungo na msaidizi wake anaitwa Jona. Okay. So guys, kwa kifupi nitasema hivi, mnaona kama shughuli haikuwa pevu, shughuli ilikuwa kubwa sana. Ukiangalia uwekezaji wenye watu walifanya, utafiti watu walifanya, tulitengeneza timu, kikosi ambacho kinastahiki hichi kitu. Lakini kuna watu wengine hawako hapa na naona kama siwezi nikawa introduce, Lakini walifanya kazi kubwa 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 mno. Kuna watu tulikuwa nao walikuwa ma technical director hawakuonekana uwanjani, walikuwa wafadhili wakubwa hawakuonekana uwanjani. Na tazidi kushukuru mfadhili ametuweka hapa leo sisi wote. So makofi kwa mfadhili wetu. Na siri kubwa ilikuwa mimi binafsi timu iliteremkia kwenye mikono yangu. Nilikuwa mwalimu mkuu, timu imeteremka kwenye mikono yangu. Lakini nikajipa kitu kimoja, na kitu ambacho nilijituma na nikajiambia mwenyewe ni kuwa kama mwanaume nilitoka kama umbwa nirudi kama mwanaume, na ndio imetokea leo. Na hii singefikia hili jambo kwa kuwa kwenye akili yangu kila siku nilikaa napatia thamani wanakidedea mashabiki wa Singida. Haikuwa hela ndio imenifanya nikae hapa nipigane miaka mitatu, nende bushi miaka mitatu kupigana hii vita mpaka timu irudi hapa Singida. Ilikuwa mapenzi na ilikuwa kila muda nikikaa na wafikiria watu wa Singida, je, mnafeel aje? Hiyo feeling yenu ndio ilikuwa motivation kwangu. Haikuwa mshahara, haikuwa nini, hapana. Ilikuwa ni kuwafikiria sana watu wa Singida, na nategemea na mwe mlikuwa mnatufikiria kwenye mlikuwa. Mlikuwa na sisi kiroho, hata kama tulikuwa mbali, hatukuwaona uwanjani, hatukufanya nini, lakini nategemea kama kiroho sisi wote tulikuwa pamoja. Na leo hii sherehe, hii sikukuu yenye iko hapa sio yetu, tunawarudishia nyie na tunawashukuru sana kwa mapokezi mlitupa. Na nitawaomba kitu kimoja, huyu ni mwanzo usiwe mwisho. Mko wachezaji wa 11, wa 12. Uwanjani tunaingia 11, wa 12 ni nani? Shabiki, mchezaji wa 12 ni nani? Mko tayari kuvaa jezi na kuingia kucheza mechi yenu ya wachezaji wa 12? Asante sana, asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.